Basi ule yaani sasa pale ndani ikatena kuna hatuonani kwa sababu ya yale maduda wanaofukiza fukiza pale, ni moshi umetanda kwenye ile nyumba kiasi kwamba hatuonani, yaani mimi simuoni huyu anafanya nini, mimi simuoni huyu anafanya nini. Ghafla ule moshi ukatulia, kuja kuangalia kwenye lile karai, wale waliokuja kufata mwili pale, wale wazee vikankula vile viko pale, wapo kwenye karai kabisa, wapo kwenye karai, ukimgusa hivi unamgusa, lakini ndo kawa mdogo yupo kwenye karai.
Wale wazee wenyewe, wazee wa kazi.
Ehe, lakini sio kwamba eti ashikiki. Ukimgusa unamgusa kabisa, na ni mtu ambaye yupo yaani mazingira aliochukuliwa si ndo kama hivyo, yupo kwake kalala.
Ah, kwa hiyo mwenyewe hajui kama yuko maeneo haya.
E, yupo kama maeneo yani kama mtu amepigwa na ubumbuwazi, lakini ukimsema mguse hivi na kidole anagusika.
Kabisa, unagusa kabisa, unaona kabisa hii part iko fulani, kama ni mkono na uone.
Ehe, kama ukishika mtoto mchanga si unaona anapokuwepo, unajua kabisa huu ni mkono, unajua kabisa hichi ni kiumbe kina uhai. Basi ule mtaalamu akaanza, kwa sababu alokuwepo pale alionekana mmoja, kumbe ndo alokuja pale kusema anataka mwili, yule alikuwepo tu kama chambo, lakini waliokuwepo wanafanya hiyo kazi kabisa walikuwepo huko Shinyanga, yaani ambao pale kuja kupata mwili hawalikuwepo, hawakuja, yani sikuwaona kwa kweli. Mmoja tu ambaye alikuwepo pale ndo ambaye alikuja, nilimuona mmoja, lakini wale wengine sura za huko, nakwambia sura zimetoa macho, yaani sura za kazi kazi, yani wale watu wana ushirikina, ule ushirikina wa kurithi huko kijijini kwao, yani ule wa asili wa kwenye mizimu.
Konki.
Ehe, basi wale anaendelea kuchukua ule Mkomoro anaendelea kuchukua dawa na mimina mle kwenye karai, anaendelea kumimina dawa, anaendelea kuweka kule mpaka zinatoka cheche, mpaka zinatoka cheche kule kwenye ile beseni kunatoka cheche kabisa, kunatoka cheche, moshi ndani ya tuonani. Baada ya muda pakatulia vu. Palipotulia vu kule kwenye karai kukawa kuna madoli, yale madoli ya nguo kama ninavyokuambia, yaani wale wamegeuza wamekupa madoli yale ya nguo,
Si watu tena.
sio watu, madoli. Akaniambia sasa wewe utaamua ufunge funga zako, chukua uzi, funga mafundo saba, nenea, alafu ukirudi nyumbani ujue unaenda kuwahifadhi wapi, asije mtu akawafungua.
Aha.
Basi mimi kweli nilivyoelekeza vile nikamwambia sasa hivi sawa, akasema sasa hivi sawa, hata huko waliko sasa hivi hawajielewi, hawawezi kuongea, hawawezi kufanya kitu chochote, na hawa baada ya siku 3 siku 4 hawapo, watafariki. Akaniambia kazi iliyobaki sasa hivi ni wewe kwenda kumfanyaje, kumtafuta yule awekwe msukule. Nikamwambia naenda kumtafuta wapi? Akaniambia lazima uende ukamfukua alikozikwa.
Yule bibi sasa.
Ehe, alikozikwa huko alikwenda kumzika, kuna viungo unatakiwa ukaniletee, ukaniletee kucha, ukaniletee na nywele
Kucha za huyo marehemu bibi.
za huyo marehemu. Sasa nakumbuka mimi huyo bibi, mimi sijui anakopatikana, sijui walienda kumzika wapi. Mimi nilivyokuwa namjua, mimi nimemjulia Mwanza mjini, tunakaa naye kule, umeona. Lakini mimi sijui huko kwao wanakosema kwao kijijini huko kwa wajomba zao, kwa sababu ni mpakani mwa Mwanza na Shinyanga, yaani kama ni Shinyanga tuseme. Kwa hiyo mimi anavyoniambia mimi niende tena, kumbuka hapo natakiwa kusafiri kwenda mpaka Mwanza. Nikamwambia na maana mimi niende kaburini, nimfukue mtu, nimtoe kucha na nywele, ndo tunaweza tukatafuta nafsi yake ilikoshikwa, tukaiweka sisi msukule na jambo letu likaenda sawa.
Okay.
Mie nikawa kile kitu nabisha, nikamwambia huko Shinyanga, mimi huko Mwanza, mimi nikopo nashikilia Mwanza. Yule Mkomoro akasema sio Mwanza, hiyo sehemu ni Shinyanga. Shinyanga ndani ndani huko ambako yani kijiji hichi wanaomba moto Mwanza panaitwa.
I say.
Nikamwambia hilo swala mimi kwangu litakuwa zito, hilo swala mimi kuliweza sitoliweza, sitoliweza kabisa, sitoliweza.
Utajua.
Kwanza naogopa huyo Aziza ndo mzazi, hawezi kunisindikiza kokote. Yule kijana wangu ndo huyo, swala lilishampata, sio swala zuri. Huko mimi naenda vipi jamani? Mimi naenda vipi?
Najiuliza mimi nikawa nipo mbishi. Akaniambia tumeshafanya swala lote, sasa hivi tena unataka kushindwa. Akasema na kafara zote zilizobaki za huyo mwanao, kwa sababu alikuwa hakufanikiwa kafara hata moja,
Do,
ndo kafara yake ya kwanza, na yenyewe ndio ilimsumbua mpaka kafariki mazingira ya kutatanisha. Na hizo kafara zake zote unatakiwa uzifanyeje, uzikamilishe wewe.
Kwa maana yule binti aliyobakia ambaye alikuwa mdogo wake pia naye anatakiwa naye.
Ehe, na huyo kizungumkuti ambaye alikuwa anatusumbua mpaka muda ule, bado nafsi yake hatujaiweka ndani, bado na mwenyewe swala hilo linanihusu.
Bibi alikuwa
Lakini nikijaribu kuangalia kwa muda ule sina mtu mwingine wa karibu, bora Aziza angekuwepo kama vile mzima kweli. Aziza hana mtoto, ni mchanga pale, sina mtu mwingine ambaye anajua lile swala nje ndani, sijui hata huko Mwanza naanzia wapi, naenda na nani. Nikamwambia sawa, akaniambia una siku 14.
Kwa maana hiyo sasa hao watu ambao wakipointiwa watu, mfano kama huyo kijana wako alipointiwa hao watu, hata kama yule huyo mtu ambaye huyo kijana wako ameondoka hivyo kwa bahati mbaya, lakini lazima wale watu waondoke tu kwa namna yoyote.
Eh. Mm. Wale ambao ulishawaweka kule,
Eh, si ndio? Lazima waende tu.
ehe, lazima waende
Aise?
kwa sababu lile si ni agano ulishaliweka.
Okay.
Yaani kama hauna ndugu mwingine anayejua hicho kitu kwenye damu yenu, kama hamna mtu mwingine au kwenye kundi lenu kama hamna mtu mwingine, wale wanakuwa wamepona, kwa sababu hamna maelekezo ya kuja kufanyaje kuwachukua.
Mm.
Lakini kama mlikuwa kama ni kama afe mtu kipindi cha mfungo, ishapata mfano mzuri,
Mm.
si kuna watu wanamfungia yule marehemu zile siku zilizokuwa zimebaki,
Mm. Ndio.
ndio kama hivyo. Lakini mtu akiwepo kama hivyo, hana ndugu, hajulikani nani, hakuna mtu atakayeweza kujua kwamba mtu alikuwepo ana ndugu hana ndugu, basi lake linakuwa limeisha hivyo, si unajua.
Yeah.
Lakini akiwa ni mume, akiwa ni mke, akiwa ni rafiki, akiwa nani, watu wanamfungia.
Mm.
Kwa hiyo na yenyewe ndio ilivyokuwa hivyo. Akaniambia una siku 14, mimi swala lako nimeshalifanya, sasa hivi uko huru, hakuna kitakachokufika, lakini hilo swala la nilokuambia ukaniletee kitu fulani fulani fulani, una siku 14 utafanya maamuzi, utajua cha kufanya.
Mm.
Nikamwambia haya, akaniambia mtapumzika kesho, nendeni. Yaani turudi wapi? Turudi Dar es Salaam.
Ndio.
Nikamwambia sawa, sasa tunaondoka kesho. Akasema sawa, limeisha. Nikamwambia sawa, limefanikiwa. Pale pale mimi sikumwambia Aziza kwamba natakiwa kwenda Mwanza, haka sikumwambia. Tukafanya utaratibu pale, kwa sababu pale tulikuja na Shadia kwa njia ile, lakini baada ya pale tena Shadia alikuwepo hayupo, kwa hiyo ikabidi sisi tupate taratibu za kukata tiketi kutoka kule kurudi Dar es Salaam. Tume Dar es Salaam sasa, nyumbani kule kuna msiba. Ule msiba ni wa Masela. Msiba una watu wazima wa kifupi.
Aha. Msiba wa nani?
Msiba wa ule anaopigwa mshale.
Ah, okay.
Baba yupo anausimamia msiba, lakini msiba si alikuwepo mtu wa bata, mtu wa washikaji, yani sio mtu wa kukaa na watu wazima.
Vijana, vijana kiufupi.
Ehe, kwa hiyo msiba ni wa vijana, yani watu wanashangaa mtu fulani kauliwa, sijui fulani kafanywaje, fulani kafanywaje, yani hivyo hivyo story tu. Tumerudi nyumbani, mimi sina raha, roho inaniuma, msiba ndio umeshakuwepo msiba, mambo yanazidi kuwa ni mengi jamani, yani mambo yanazidi kuvurugika, na mimi natakiwa kwenda Mwanza siku 14. Nikamwambia baba, huko huko walikoshikilia mwili huko kuna upelelezi hospitalini, wanatukabidhi sisi mwili lini tuziki, ili mimi niweze kwenda na nini na safari yangu. Bwana baba akasema yeye tutaendelea kutoa taarifa, kwa sababu pale walikuwa wanakuja wanauliza uliza watu maswali, ama askari sasa wanakuja nyumbani pale wanauliza uliza watu maswali, ehe, ilikuwaje, sio alikuwa ana ugomvi na nani, sinajua maswali ya vile
Mambo ya upelelezi.
mambo ya upelelezi. Alafu mimi ndo nilikuwa nashutumiwa sana kwa sababu ya ule utajiri ambao nao, biashara ninazomiliki, yani alafu vile watu wanavyojua kwamba ni mtoto wangu, yani watu wanajaribu kujua jua labda kama kuna namna yoyote vile ambavyo labda mimi nina maadui.
Mm. Ah, sasa hizo za utajiri hizo ni skendo skendo tu za mtaani.
E, si kama hivyo watu wanapokuja kwanzia msibani, vitu wanavyoviona, yani sio watu wanauliza uliza watu.